Kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa jitihada na mikakati ya makusudi ya kuendeleza mchezo wa soka hapa nchini. Nyota njema huonekana asubuhi. Tumeshuhudia timu yetu ya taifa au Taifa Star ikianza vema hivi karibuni katika michezo ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Taifa Star ilifanikiwa kutoka kidedea kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya timu ya Niger. Naipongeza sana Taifa Star kwa ushindi huo. Niungane na Watanzania wenzangu kuunga mkono timu yetu ya taifa na kuitakia kila laheri katika michezo iliyobaki. Mheshimiwa Spika, nivipongeze sana pia vilabu vyetu vilivyoshiriki katika ligi mbalimbali hapa nchini. Hakika mmekuwa mkikonga mioyo wa Tanzania kwa kucheza mpira wa viwango vya juu na kuifanya ligi kuu ya Tanzania kuwa ligi kuu bora ya tano Afrika. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, nitumie basi fursa hii kuvipongeza vilabu vyetu. Nianze kwa kuipongeza timu ya Simba kwa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuchuana na miamba ya soka bara la Afrika. Nawapongeza sana kwa kufanikiwa kufikia hatua ya robo fainali ambapo inapambana na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, sasa nipongeze timu ya Yanga da Afrika maarufu Mwananchi. Haya, inatosha.
Ona tai hapo pembeni hapo.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie vizuri, sikike vizuri. Nipongeze sana timu ya Da Young Africa, timu ya wananchi, kwa heshima kubwa walioiletea taifa letu kwa kufanikiwa kwa mara ya kwanza kucheza fainali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika fainali hiyo Yanga ilifanikiwa kuigaragaza nyumbani kwao timu ya USM Alger kutoka nchini Algeria kwa bao 1-0. Na sote tunatambua timu ya Yanga haikutoa ubingwa kutoka na timu ya USM Alger kupata magoli mawili ya ugenini, kitendo kilichopelekea Yanga kushika nafasi ya pili na kutunukiwa medali ya fedha. Nami niungane na Watanzania kuwapongeza wana Yanga kwa hatua hiyo muhimu na mshikamano mlioonyesha wakati wote wa mashindano kufikia hatua hiyo muhimu. Mheshimiwa Spika,